Anaitwa Moses Lucas, ni moja kati ya washiriki wa BSS, yani Bongo Star Search Beyond Borders. Kumbuka mwaka huu round hii, ama tunaweza tukasema msimu wa round ya 15, hii ni Beyond Border kwa maana kwamba inashirikisha nchi tofauti ikiwa Kenya, Uganda, Congo na Tanzania yenyewe. So ni moja kati ya washiriki ambao wana kipaji cha tofauti sana, na katika wiki hii ambapo wamebaki, walikuwa ni round ya 16 of course, wakatoka wawili, so waliobaki ni wale ambao wengine wako kwenye danger zone, lakini Lucas yeye ama Moses Lucas hayupo kwenye ile danger zone. So ni moja kati ya washiriki ambao wameleta kitu cha tofauti sana kwenye BSS Beyond Border, ikiwa ni round ya 15 ama msimu wa 15 tuiweke hivyo. Yes, so nimejaribu kupita kwenye akaunti yake ya Instagram nikakutana na hii video bana, huyu jamaa ni star. Moja pia kati ya maneno ya ma judges ikiwa ni Chief Judge Madam Rita aliweza kusema kwamba Moses hata asiposhinda, lakini yeye jamaa ni star sana kutokana na kwamba ana muonekano, lakini pia sauti, melody na vitu kama hivyo. Tofauti na kwamba tu nimemsikia Master J ambaye ni judge, anaonekana sasa hivi ni mkaksi sana, yani kauzu sana, anasema kwamba lengo la mashindano haya ni kutafuta mtumbuizaji, performer, so mwimbaji. Tunaweza ukawa mwimbaji lakini sio good performer. Yes, lakini wapo wengine kama kina Salu na wengine wengi sana. Lakini maneno yameenda mbali zaidi, watu wakasema kwamba Salu anaweza kushinda. Sasa mimi nimeona tu kile ambacho ni kizuri kutoka kwa Moses Luka, ana uwezo by the way. So hebu nampa comment ngapi? Uwanja wa comment uko wazi, unaweza kushare na sisi hapo Talent TV, lakini pia unaweza kunifollow pale IG, Instagram account yangu natumia Ali Swaleh underscore, lakini TikTok natumia Mshana OG, au sio? Yes, unaweza pia kusubscribe alafu mambo yakawa ni poa sana. Hebu msikilize Lucas ama Moses Lucas kwa hii melody tu ya sekunde, wewe hatari.
We making, and we're saving our own life is true to make a brighter day.